Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Rebecca Molel, ni area manager wa mikopo ya wanawake. Tausi ni ndege na pia sisi ni kama tausi.
Mm.
Tausi ni mikopo kwa ajili ya wanawake wajasiriamali. Hii mikopo hii ni ya vikundi vya kuanzia wanachama 15 na kuendelea. Awe Mtanzania, awe na umri wa miaka 18 mpaka miaka 69. Bila kuchagua rangi wala kabila. Wote tunatoa kwa pamoja.
Mm.
Hii mikopo ni ya vikundi na mikopo hii inaanzia 300,000 mpaka milioni 1 kwa mkopo wa awali, ambapo tunashirikiana na uongozi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kupata taarifa makazi, na pia katika kulipa marejesho haya yanalipwa kwa kila wiki ndani ya vile vikundi vya watu 15. Lakini ndani ya vile vikundi haimaanishi kwamba kila mwanachama atapewa kiwango kile kile ambacho mwingine anakitaka. Hapana, kila mmoja atapewa kulingana na uhitaji wake na biashara yake na vigezo na masharti kuzingatiwa. Mikopo hii ni kwa ajili ya wanawake pekee wenye makazi ya kudumu na hata ambao hawana makazi ya kudumu, lakini wawe wameishi katika lile eneo kwa muda wa mwaka mmoja na kuendelea, yaani wawe wakazi wanaotambulika hata na serikali za mitaa.
Mm.
Hii mikopo ni ya vikundi, wanawake wawe wanafahamiana, na marejesho ni yanakuwa kwa kila wiki, na mwanamke awe na biashara, na hata kama ana biashara tunamuendeleza kunyanyua biashara yake kuanzia kiwango kidogo kile cha 300,000 na kuendelea.
Okay.
Sawa.
Sawa. Sasa madam, turudi nikurudishe mwanzo kidogo.
Sawa.
Umesema kwamba wanawake wanapata fursa kupitia Tausi Loan kwa huu mkopo mlotuletea ili tuweze kujikwamua.
Sawa.
Lakini kuna yule ambaye anafahamiana na wanakikundi wenzie, let's say wapo 16 na yeye yupo kwenye kile kikundi, lakini anatamani apate mkopo wa peke yake.
Sawa.
Hii inawezekana kutoka kwenu?
Mkopo peke yake upo, lakini sio wa kikundi.
Mm.
Upo, tuna mikopo ya tofauti. Tuna mikopo ya vikundi, tuna mikopo hiyo ambayo ni ya groups, na tuna mikopo ambayo ni individual, ambayo mtu ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo DCB Benki hatuna tu mikopo ya vikundi, ipo na mingine pia.
Okay, sawa. Sasa tukirudi kwenye kikundi, ili mimi nisianzie kukopesheka shilingi 300,000, nahitaji nipate nyingi, nipo kwenye kikundi kuliko wenzangu, labda natakiwa niwe na vigezo gani?
Sawa. Sawa. Cha kwanza biashara, uwe na biashara, na inategemea ni kwamba utataka kiasi gani. Maana mikopo upewi, ndio maana nikasema tangu mwanzo, sio kwamba anachokichukua kiwango huyu na wewe utakichukua hicho hicho, hapana. Kila mmoja anakuwa na kiwango chake tofauti kulingana na biashara. Kuna yule anaanza biashara ataanza na mtaji wa 300,000 na kuendelea. Kuna yule mwenye biashara yake tayari anataka kuendeleza. Kwa ule mkopo wa awali kiwango ni 300,000 mpaka milioni 1, lakini mkopo wa pili hauna kiwango, kwa sababu mkopo wa pili unapewa kulingana na historia ya mkopo wako wa kwanza, kwamba huyu alikuwa mrejeshaji mzuri, kwa hiyo tunakupa kulingana na historia yako ya mkopo wa kwanza.
Okay. Mm.
Aha, mi pia nataka kufahamu meneja utueleze hapa, kuna baadhi ya watu wengine tunaambiwa kwamba kikundi chetu kinabidi kiwe kina miaka 3, 2 au mwaka mmoja ndipo tuanze kukopesheka. Nataka kufahamu kuhusu hii Tausi, hichi kikundi cha watu 15. Tunaweza tukaamua kuji group sisi sasa hivi wanawake watano tukaanzisha kikundi chetu tukakisajili na bado tukapata fursa ya kupata mkopo kutokea Tausi, ama inabidi tuwe tumefikisha muda fulani ndipo ambapo muweze kutuamini kuanzisha hichi kikundi ama kupata huo mkopo?
Sawa. Mkishatimia watu 15, yani mkishakuwa watu 15, tunakuja kwa ajili ya kuwapa elimu ile ya awali juu ya mikopo yetu hiyo. Mkishatimia 15, wiki inayofuata ni kwa ajili ya kutembelewa na kupata mkopo. Hauwezi kukaa muda mrefu.
Aha, na kuna baadhi ya watu Elisa, pia na msikilizaji ambaye anatusikiliza, kuna wanawake wengine wamekuwa wakipata hofu ya kupata kuingia katika hivi vikundi au yupo katika vikundi lakini kukopa katika benki kama hivi, kutokana na haya masharti yatakuwa magumu, isije kuwa siku mimi mume wangu nyumbani vitu vikaja kuondolewa au mmoja akakimbia akapotea pasipojulikana.
Mm. Au mmoja akakimbia. Eh.
Mambo kama hayo yapo. Sasa nataka kufahamu kuhusu hii Tausi, ni kwa namna gani wana kikundi mmewatengenezea nafasi kwamba hata mmoja akitokea ameondoka, bado hawa watu wataendelea kuwa salama na kuendelea kupata hiyo mikopo ama kufaidika bila wenyewe kupata madhara yoyote. Maana nakwambia ukicheza hutakiwi kumkanyaga mwenzio.
Mm.
Sawa. Cha kwanza ni dhamana. Kile kikundi ni dhamana ya kwanza. Dhamana ya pili ni lazima mkopaji Awe na mdhamini wa nje ambaye ni ndugu yake wa karibu. Kwa hiyo kusema kwamba mwanachama kukimbia na kikundi kupata shida sio kweli, kwa sababu kuna mdhamini. Tutaanzia pale ndani ya kikundi, tutatoka mpaka nje ya kikundi. Kwa hiyo kutakuwa, sidhani kama kutakuwa kuna changamoto hiyo ya kuumia.
Okay, labda pia Madam Rebecca tuangalie sasa kwa hawa wanakikundi ambao wapo 15 hadi 30 ambao wanahitaji kupata pesa kutoka Tausi Loan. Mtu anakuwa ana mashaka kwamba anaingia kwenye kikundi, lakini vipi katika upande wa riba? Maana imekuwa ni kilio kwa wananchi kwamba riba ni kubwa, riba zinaumiza. Sasa hii Tausi imekuja kumkomboa mwanamke aweze kusimama na biashara yake.
Sawa.
Vipi katika upande wa riba? Tuongee ni general hapa Rebecca.
Sawa. Riba yetu sisi sio kubwa. Riba yetu ni 3.5% kwa kila mwezi.
Asante mtangazaji. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Renatus Vedastus, ni meneja wa benki ya DCB Dodoma. Ni kweli wenzangu wamezungumza, kama benki yetu tuna vitu vingi vizuri kwa ajili ya wateja wetu, kwa maana ya wafanyabiashara. Na sisi kama benki yetu tumelenga nyanja zote. Utaona tumekuja na huduma yetu nzuri kabisa ya Tausi. Madam hapa ameeleza vizuri kabisa kwamba tumekuja na mageuzi pia kuweza kumkomboa mwanamke. Tunaamini kwamba wakina mama, unapomkomboa mwanamke maana yake umekomboa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia mikopo yetu ya Tausi, na Aziza hapa alimgusia dada hapa kwamba je, kikundi lazima kisajiliwe? Jibu ni kwamba hapana. Kwa hiyo mikopo ya Tausi inalenga wakina mama ambao tunasema wanajishughulisha kwa maana ya wajasiriamali, na tunawapatia pia motisha akina mama kwamba usikae nyumbani, si ndio? Jihangaishe mama, kwa sababu fursa za mikopo ziko nyingi, na sio lazima uwe na biashara kwa maana uwe na biashara rasmi kwamba uwe na ofisi, hapana. Tunazungumzia mjasiriamali, mtu yoyote, hata kama unapika zako vitumbua, unashona, sawa dada Aziza? Kwa hiyo unafanya chochote,
Yaani meneja, kabla hujaendelea, sihitaji kuwa na sijui tini, sijui leseni.
hapana, huna haja hiyo.
Hao mambo yanaturudishaga nyuma.
Yaani katika mikopo ya Tausi hiyo Eliza, huna haja kuwa na hivyo vitu kabisa.
Sana. Okay.
Kwa hiyo wewe kama mradi tu ni mjasiriamali, unajipatia kipato kwa njia halali, sawa? Wewe tunasema unastahili kuingia katika nini? Katika Tausi, sawa? Kwa benki ya DCB imeleta hiyo huduma ili iweze kufanya nini? Iweze kukukomboa. Kwa hiyo sharti ni moja tu, muwe katika vikundi. Na tunaamini siku hizo akina mama wana vikundi vingi. Si ni kweli jamani?
Nai sana.
Kwa maana kwamba mnajuana vizuri. Mimi namjua mama fulani yuko hapa, mama fulani yuko hapa. Kwa hiyo ule mfahamiano ule ndio unawapelekea nyinyi mtengeneze nini? Kikundi chenu kuanzia cha watu 15 mpaka watu 30 na kuendelea.
Kikundi chetu.
Baada ya hapo mnapata fursa za nini? Za mikopo kuanzia shilingi na
Kwani meneja, kabla hujaendelea, samahani, kuna haja ya nyie kuja nyumbani kunitembelea ama kumjua kiongozi wangu wa mtaa?
yes, haja hiyo ipo. Tunachokifanya kwenye vile vikundi kuna viongozi. Kila kikundi kinakuwa na kiongozi, kwa maana mwenyekiti wa kikundi, katibu wa kikundi.
Katibu, mhasibu.
Sasa anaonekana ni mtaalamu, anajua sana hivyo vitu kwamba ana kikundi chake.
Ana kikundi chake hapa. Kabla mjaja nilishamwambia ujumbe wake.
Kwa hiyo unapokuwa wale viongozi wale huwa tunawapatia majukumu ya wao kabisa. Lakini pia mteja kabla hajachukua mkopo, fomu zetu za mikopo lazima zipite katika uongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo anapokwenda kupita pale, manake lazima atatambulishwa, si ndio? Na mwenyekiti wake wa serikali za mtaa au mtendaji wake tayari anakuwa shafanya, anakuwa ashamfahamu. Kwa hiyo wana vikundi wenyewe wanakaguana wao kwa wao wenyewe. Kwa hiyo meneja hapa yeye anachokifanya kabla mwanakikundi hajachukua mkopo, si ndio? Pamoja na ofisa au mwalimu wa kikundi husika wanapita kwenda kukagua kiki kile ambacho wenzao wamefanya, wenzao wamekifanya. Kwa hiyo ni moja pia fursa ambayo inawasaidia wakina mama. Kwa mimi tu ni wahimize wakina mama, hawana haja ya kuwa na mawazo kwamba watapata pesa wapi. Na huwa napenda kuambia sana wakina mama, sifa kubwa ya mwanamke kuweza kukopesheka ipo kupitia mikopo yetu ya Tausi. Isipokuwa dhamana ni moja tu, tunasema ni uaminifu. Kwa sababu utatoka laki tatu mpaka milioni 1, utatoka hapo utakwenda milioni 2, utatoka hapo utakwenda milioni 5, si ndio? Na kadhalika. Na unaweza ukaona kwamba hii platform tumeianza hivi karibuni. Tulifungua hili dirisha mwezi wa 3 kwa ajili ya kuweza kuhudumia akina mama. Lakini sasa hivi tumewafikia zaidi ya akina mama 1000 katika mkoa wa Dodoma, na bado haijafika pia katika wilaya zingine.
Bado akina mama wapo, tupo wengi.
Na utaona kwamba tumeweza kutoa fedha zaidi ya bilioni 1 kasoro mpaka sasa hivi kwa ajili
I said DCB mna hela.
Mbona sisi ndo tumebakia nyuma?
ya kuweza kuwainua akina mama.
Ndio.
Lakini ni wito wetu pia kwa akina mama kuambia kwamba fursa ziko nyingi.
Cha msingi mwanamama, fikiria utafanya shughuli gani, si ndio? Anzisha biashara hata kama ni kidogo, sawa sawa jamani. Njoo benki ya DCB, unda kikundi chako, tafuta mtaji, fanya biashara ili mambo yafanye, mambo yaweze kwenda.
Yakae sawa.
Kwa sababu tunaamini kwamba ukimhudumia mwanamama umehudumia familia kwa ujumla.
Asante.
Unajua.
Lakini pia kwa kuongeza hapo pia nitagusia pia ambako amezungumzia Mr.
Mr. Shayo hapo kwenye upande wa watumishi sasa.
Shayo wa watumishi. Ni kweli kama benki yetu tumekuwa na muda mrefu tunakopesha wafanyakazi wa serikali, lakini hivi sasa pia tumeona pia tufungue pia wigo mwingine pia kwa ajili ya watumishi wa sekta binafsi ili kuweza pia kuwasaidia. Kama tunavyofahamu, mwenzangu amezungumza vyema kabisa, mshahara bwana hautoshi, hata kama ukiwa unapata mshahara wako wote, na unatakiwa pia ufanye maendeleo haraka, kwa sababu pia kesho haisimami, maana yake siku zinakimbia.
Hautoshi.
Kwa hiyo pia ni fursa pia kwa wafanyabiashara, kwa maana kwa wafanyakazi wa sekta binafsi na wenyewe pia wanaweza pia wakasogea katika benki yetu ya DCB. Cha muhimu tu ni kwamba ni yule mwajiri wako tuingie naye mkataba kwa maana ya makubaliano, si ndio? Kati sisi na mwajiri wako. Wewe mfanyakazi, mshahara wako pita benki ya DCB. Ukishapita mwezi huu benki ya DCB mshahara wako, maana yake hapo hapo tunaweza kufanya process za nini? Za kupata nini? Kupata mkopo, ili uweze kupata mkopo.
Mkopo.
Lakini pia watumishi wa sekta za umma, kumekuwa na changamoto, mataasisi mengi ya kukopesha ni mengi, si ndio? Sisi benki ya DCB tumekuja na suluhisho. Huna haja ya kuhangaika na kuhamisha mshahara wako. Sawa sawa, unakuta mtu yani mshahara unahama kila kukicha, si ndio? Akienda benki hii lazima ahamishe mshahara, benki hii lazima ahamishe mshahara.
Leo natoka benki hii naenda benki Y naenda U.
Kwa hiyo tunamwambia mtumishi wa umma, huna haja ya kuhamisha mshahara. Ukitaka mshahara upite benki ya DCB kwa ajili ya kupata huduma zingine pia za zaidi, kwa sababu mshahara kupita kwetu pia kuna huduma zingine mtu anafanya anazipata kama mfanyakazi, hiyo pia ina shida. Lakini hata mshahara ukibaki huko huko, baki na mshahara wako huko huko, letea salary slip yako, uone maafisa mahusiano yetu ambao tuko nao pale benki wanakuhudumia haraka haraka, unapata mkopo wako.